Bodi ya Usajili wa Wahandisi ERB ni taasisi ya umma iliyoanzishwa chini ya sheria ya Bodi ya Usajili wa Wahandisi sura ya 63. Bodi ilianzishwa tangu mwaka 1968 kwa ajili ya kudhibiti shughuli za taaluma za wahandisi nchini. Miongoni mwa majukumu ya ERB ni pamoja na kuendeleza wahandisi, ambapo katika jukumu hilo moja ya mambo ambayo inafanya ni utekelezaji wa mradi wa SIP. SIP ni moja ya mradi inayoitambulisha vema ERB.
Ni mradi ambao umefanikiwa na umekuwa mfano bora na umekuwa kioo, na wengi wa wahitimu sasa hivi wanashika ngazi za juu katika serikali na wengine wameunda kampuni katika sekta binafsi, na umekuwa jambo zuri katika kusukuma usawa wa kijinsia katika uhandisi.
Mradi ulianzishwa tangu mwaka 2003 kwa lengo la kuwajengea uwezo wahitimu wa fani ya uhandisi kupata mafunzo ya vitendo ili kuwa wahandisi mahiri. Ni takribani miaka 22 sasa tangu mradi huu uanze, ambapo ERB inajivunia kuwanoa zaidi ya wahandisi 13,902 kupitia mradi huu wa SIP. Licha ya jitihada hizo, idadi ya wanawake katika fani ya uhandisi inaonekana kuwa ndogo ukilinganisha na idadi ya wahandisi wanaume. Kati ya wahandisi 42,000 waliosajiliwa na ERB, wahandisi 6,000 pekee ndio wanawake. Ili kuongeza kasi ya wanawake katika sekta hii, nchi ya Norway kupitia ubalozi wake nchini Tanzania, yaani RNE, ikaamua kuunga mkono mradi wa SIP kwa kutoa udhamini kwa baadhi ya wasichana kuanzia mwaka 2010.
Ukiangalia katika tasnia ambazo usawa wa kijinsia bado unasuasua ni uhandisi. Kwa kila msichana mmoja kuna wavulana 7. Ni takwimu ambazo hazikubaliki. Hawapati tu ugumu kwenye kuingia katika uhandisi, pia wanapata ugumu kwenye kukua ndani ya uhandisi. Kwa hiyo ulitengenezwa mradi maalum ambao ulikuwa unasukuma zaidi wakina mama. Na hilo lilikuwa ni kwa ajili ya kuleta usawa wa kijinsia na kuwasukuma wapande ngazi katika uhandisi. Mradi huu sasa hivi unaendelea na sasa hivi tuko katika muhula wa 3. Na katika mihula hii mitatu takriban 591 wamenufaika. 100 ndio sasa hivi wanafanyiwa mafunzo yanaendelea, 80 Tanzania bara, 20 Zanzibar, Tanzania Zanzibar. Ni mradi ambao umekuwa na manufaa makubwa kwa sababu umeongeza kwa asilimia zaidi ya 1000 wasichana ambao walikuwa wamekuwa mahiri. Wakati mradi unaanza walikuwa 96, sasa hivi ni zaidi ya 1200. Kwa ni mafanikio makubwa.
Are for developing of a country. The second leg, I would say, because we are supporting female engineers. And the second leg is that for a country to develop, you have to use all the resources you have. You can't leave out half of the workforce. You have to include them as well. And so that is why it's so important, and you need them in all good heads in all sectors. And that is why you need a lot of also a good balance, a gender balance when it comes to engineers.
Safari yetu katika miradi na taasisi mbalimbali kuona hali ya utekelezaji wa mradi wa SIP unaofadhiliwa na RNE, ambapo tulizungumza na wahandisi wanawake ambao wapo kazini kunoa ujuzi wao. Dar es Salaam, tulipita katika ofisi mbalimbali ikiwemo katika ofisi ya wakala wa barabara nchini TANROADS na baadaye katika ofisi ya shirika la mawasiliano Tanzania TTCL.
Nilifanya SIP program hadi sasa, ni mwaka wa tatu naenda kumalizia SIP program yangu. Nimejifunza vitu vingi kupitia SIP hii. Nimepata opportunities za kufanya kazi mbalimbali za engineering, especially kwenye mambo ya design na mambo ya project management. Nimeshiriki kwenye miradi mbalimbali ya especially kwenye structures, madaraja. Nimepewa opportunity ya kuparticipate kwenye kufanya design, kwenye kufanya mapitio mbalimbali ya kazi ambazo zimefanyika hapa na pale. Pia kwenye masuala ya evaluation na vitu vingine nimepata opportunity ya kucover vitu vingi ambavyo SIP inatakiwa mtu afanye ili aweze kuwa qualified ku upgrade kwenda professional engineer. Kwa kipindi hichi nimekuwa sponsored, nashukuru kwa RNE ambao ni sponsor. It is vizuri, yani ni vizuri kwa watu kama mimi ambao tunahitaji sponsorship kama hizi ili kuwa motivated na our dreams za kuwa maengineer bora huko mbeleni, of which in a way nimeshaanza kuona improvements and ukuaji katika area yangu ya engineering.
Nilianza upande wa maintenance. Kwa ule mwaka wa 2022 nilikuwa sana upande wa maintenance, ndo baadaye kwa msaada wa ERB kwa kutufadhili sisi wanawake mainjinia, nikapata sponsorship ya RNE kwa ajili ya kunipa ile confidence ya kuamka asubuhi kuja kazini, kujua kuwa nina nauli, nina fedha ya kujikimu kuja kujifunza kwa vitendo na kwa nguvu zaidi na kwa ustadi zaidi katika shirika hili la TTCL. Kwa hiyo naishukuru sana RNE, maana so far nimepata knowledge kubwa sana upande wa kuelewa namna mawasiliano yanavyofanya kazi kuanzia chini katika kujenga network nzima ya mawasiliano, ambapo nyingi inatumia fiber na inatumia microwave na equipment mbalimbali ambazo zinasaidia kufikisha mawasiliano kwa watu mbalimbali nchini na nje ya nchi.
TARURA na kwingineko pia nako mambo si haba.
Wamenisupport kwa kiasi kikubwa, kwa maana wanatoa mpaka bima ya afya, tunakuwa supported, tunapewa safety gears, yes, kuna pesa ya kujikimu kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo kiujumla taasisi yangu na ERB wameniwezesha kwa kiasi kikubwa mpaka leo.
SIP imenijenga vizuri kwa sababu sasa hivi naweza kutumia, kuna program ambavyo naweza kuzitumia vizuri, naweza kudesign road kwa kutumia AutoCAD Civil 3D, naweza kudesign barabara na naweza kufanya site supervision ya miradi tofauti.
Wapo ambao mradi huu wa SIP kupitia RNE umeacha alama kwenye maisha yao. Elvira Michael, yeye ni mhandisi wa maji.
Yaani mngekuja huku
Baada ya kufanya kazi katika miradi mbalimbali, sasa anamiliki kampuni yake ya kihandisi.
kupitia hii program ya SIP ambayo nimekuwa sponsored na RNE, nimejifunza kuweza kufungua kampuni yangu binafsi, ambapo nimefungua kampuni inaitwa Labor Based Work ya kazi ndogo ndogo za TANROADS, za mitaani, za kusafisha mitaro, kazi za kujenga makalvati, za kujenga madaraja, za kufyeka barabarani kule pembezoni mwa barabara, kufagia barabara, kazi kama hizo, ambapo tunajenga na sisi miradi tofauti tofauti. Ila yote hayo nimeyapata kwa kupitia kukaa site, kukutana na wataalamu tofauti tofauti, wale wakubwa zangu walionitangulia, masupervisors wangu, ushauri wao na kujifunza kutoka kwao. Kwa hiyo nashukuru sana huu mradi wa SIP training na RNE kwa jumla, nimeweza kupata vitu vingi na vyenye faida. Tuna kazi mpaka sasa moja ipo Geita, ndo tunatarajia kuianza wiki ijayo.
Jijini Mwanza, bodi ya usajili wa wahandisi ERB imeendelea kupanda mbegu kwa wahandisi wanawake, ambapo mradi wa SIP kupitia ufadhili wa RNE umeendelea kuchanja mbuga katika taasisi mbalimbali.
Kupitia hapa wilaya ya Nyamagana katika programu yangu hii ya SIP nimeweza kujifunza mambo mbalimbali na kushiriki katika miradi mbalimbali katika kujenga miundombinu ya barabara. Baadhi ya miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa barabara ya Luchelele, pamoja na ujenzi wa barabara ya Isamilo Nyashana kwa kiwango cha mawe, vilevile na barabara ya Nyahingi Malimbe kwa kiwango cha lami. Hivyo basi kupitia programu hii ya SIP nimeweza kujifunza mambo mbalimbali, maana ni katika hatua ya kujifunza kuelekea kuwa professional engineer.
Kwa kipindi hicho chote mpaka sasa ni miaka 3, nimeweza kujifunza mambo ya design, nimejifunza management ya ofisi, management ya watu mbalimbali, kwa sababu pia TARURA ipo chini ya local government. Tumeweza kukutana na wananchi moja kwa moja katika utatuzi wa changamoto mbalimbali zinazotokana na miundombinu ya barabara. Vile vile mimi kama mwanafunzi wa SIP na mhandisi wa SIP nimeweza kunufaika na mradi wa RNE ambapo ni ufadhili kutoka ubalozi wa Norway tukishirikiana na taifa la Tanzania. Nimeweza kunufaika katika kujikimu maisha ya kila siku kutoka nyumbani kuja kazini na mambo mbalimbali.
Nilihitimu kutoka chuo cha kilimo SUA na sasa niko bodi ya maji bonde la Ziwa Victoria nikiwa kama mhandisi wa SIP na niko hapa najifunza. Hapa katika bodi ya maji bonde la Ziwa Victoria tunajifunza vitu vingi, lakini mimi kama mhandisi wa SIP tunajifunza vitu vitatu ambao tunakuwa covered kulingana na maelekezo kutoka ERB. Vitu hivyo ni kama design, tunafanya construction na tunafanya office management. In design, kwa miradi yetu ya hapa bodi ya maji, sisi tuna concentrate sana na kudesign sizing ya storage tank, tuna design the raising main na distribution network.
Hatua kwa hatua tulivuka maji kwenda wilayani Sengerema kushuhudia yale ambayo mradi wa SIP chini ya ufadhili wa ubalozi wa Norway unavyotekelezwa. Hapa tumekutana na mhandisi Luidula Malola, yeye yuko wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA.
SIP nilianza hapa TARURA Sengerema tangu mwaka 2023 mwezi wa 8 na mpaka sasa nipo hapa ofisi ya TARURA Sengerema, naendelea na kazi zangu za kila siku. Kwa mfano usimamizi wa barabara kama hivi, nakuwa nawasimamia mafundi na vibarua na makontrakta katika ujenzi wa barabara. Kwa mfano ujenzi wa culvert kama hiyo tumejenga, pia tumeweka mtaro kwa ajili ya kukinga maji yanayotoka juu na yanayotoka huku ili yaweze kusafiri kwenye mtaro ili kuimarisha barabara zaidi. Napenda kuishukuru ERB kwa kuanzisha hii programu ya SIP. Programu ya SIP imenipanua kwa upande wangu kwenye idara ya uhandisi kwa masuala ya ujenzi.
Licha ya ubalozi wa Norway kufadhili mradi wa SIP, bado jitihada zao zingali zikiishi kupitia mradi mwingine wa kuwasomesha wahandisi wanawake ili kuwa viongozi wajao. Huu ni mradi wa Female Future.
Tunashukuru sana, tumekuja kwenye haya mafunzo, tumekuwa watu tofauti. Ni kweli tulikuwa tunafanya presentation, tulikuwa tunaandika taarifa, lakini sio zile taarifa ambazo zimepangiliwa vizuri. Leo tumefundishwa jinsi gani ya kufanya presentation na kumfanya mtu aelewe hicho kitu au apende kusikiza au aweze kunufaika. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunaendelea na mafunzo na mafunzo ni mazuri sana, na tunaomba haya mafunzo yasiwe tu kwa sisi ambao tumefika leo. Tunaomba hii programu iendelee, iendelee, iendelee kwa sababu tupo wahandisi japo sio wengi sana, lakini kwa idadi yetu tunahitaji wote tupate haya mafunzo. Ni mafunzo ya uongozi, tunajifunza vitu vingi sana kwenye uongozi.
Wahandisi Tanzania ilitupa nafasi tena ya kutuwekea mazingira mazuri katika uongozi. Kupitia serikali ya Norway ilipata ufadhili wa kushiriki programu inaitwa Female Future Program ambayo imeandaliwa na ATE. Mimi ni mwanafunzi wa cohort 10 ambaye nimegraduate mwaka jana, na kusema kweli ile program ni nzuri na inatuandaa vizuri zaidi kuwa viongozi. Na mimi kama mkurugenzi wa kampuni ya ukandarasi, imekuwa ni mradi ambao umenisaidia sana. Kwa hiyo
Ni mradi ambao umefanikiwa na umekuwa mfano bora na umekuwa kioo, na wengi wa wahitimu sasa hivi wanashika ngazi za juu katika serikali na wengine wameunda kampuni katika sekta binafsi, na umekuwa jambo zuri katika kusukuma usawa wa kijinsia katika uhandisi.
Wapo wengi ambao mafanikio yao yametokana na mradi wa SIP.
Chini ya ufadhili wa RNE, Mwajuma Juma Waziri, yeye ni katibu mkuu Wizara ya Maji.
Ninashukuru sana ERB kwa sababu nilienda nikaonana nao na nikaweza kufanikiwa kuwa engaged kwenye hii programu ya SIP kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo nilipata eneo la kupangiwa kituo kwa ajili ya kwenda kujifunza, kupractice profession yangu, na iliweza kuniandaa vyema kuwa mhandisi, kwa sababu endapo kusingekuwa na hii programu ya SIP huenda ningekaa mwaka mzima na zaidi bila kuanza wala kupata sehemu ya kuweza kupractice. Lakini kupitia hii program kiukweli niwashukuru sana ERB, ni programu nzuri na itaenda kuwasaidia wahandisi wote Tanzania. Kuna dhana ya kwamba engineering ni ngumu, labda ukienda kupractice kule kabisa, sio tu shule kwamba masomo magumu, lakini pia hata huko kazini inaonekana kwamba labda engineering inakuwa ni ngumu. Lakini mimi niseme kwamba tuendelee kuwatia moyo kupitia programu hizi mbalimbali. Baada ya kuonekana wahandisi kadhaa wamemaliza, wakiingia huku mtaani waweze kuwa encouraged kwa kupitia program kama hizi, waweze kusaidiwa ili kuwawezesha wale wahandisi ambao bado ni wachanga au watu ambao wana ndoto ya uhandisi kuweza na wenyewe kuona kwamba okay, haya mambo yanawezekana.
Kisiwani Zanzibar, kwa miaka 15 ya ufadhili wa RNE katika mradi huu wa SIP, wanafunzi wahitimu katika fani ya uhandisi katika kisiwa hiki nao ni wanufaika.
Tumefaidika sana kutokana na hii program katika kujifunza mambo ya network kwa upande wa fiber, copper, radio na pia katika sekta za afya pia tumefaidika kutokana na bima ambapo tunaweza kwenda hospitali na tukapata matibabu vizuri.
Sisi tumepewa priority wanawake ili kuwezeshwa. Kwa hiyo nashauri wanawake wenzangu wasichoke kujiunga na fani hii ya uinjinia, wasione kama labda imewekwa tu kwa ajili ya wanaume. Sote tuna haki sawa na inatija pia.
Tunapata pesa kupitia RNE. Alhamdulillah, tukawa tunaendelea vizuri tu. Pia kupitia huu mradi nimenufaika na vitu vingi. Tunatakiwa tukave vitu vya aina tatu: field work, designing na management.
Katika Wizara ya Afya katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tunakutana na Rauhia Yahaya. Yeye ni mnufaika wa SIP ambaye sasa anatekeleza majukumu yake ya kihandisi katika wizara hii.
Nimepata kusimamia miradi mbalimbali ikiwemo Mwera Staff House ambayo ilikuwa yuko located Mwera Pongwe, ilikuwepo soko la Mombasa ambalo liko located Mombasa Shimoni, na miradi mbalimbali ambayo inaendelea. Na pia katika kipengele cha management pia nimepata ku experience mambo mbalimbali ambayo yanayo consist of procurement RNE ambayo alikuwa anatu provide. Na katika ku provide kwake inatusaidia kitu gani? Inatusaidia pia katika kuhamasisha mtu apate ule mwelekeo wa kuendeleza ile SIP, kwa sababu unakuta mtu anaanza lakini anaisha katikati, maybe ni kwa sababu inawezekana pengine hakuna mtu ambaye anampa donor.
Katika ujenzi wa jengo kubwa la kisasa kisiwani Zanzibar, Ilham Abdurrahman ni mnufaika wa mradi huu wa SIP chini ya ufadhili wa RNE. Anasema mradi huu umemweka katika ramani ya kupata ajira kirahisi.
Nimekuja hapa kufanya trainee as a graduate engineer nikiwa just na elimu ya kwenye makaratasi. Kwa kuja hapa kufanya training, nimejifunza vitu vingi kwa uhalisia kutoka kwenye design na uhalisia inavyofanyika. Na pia vile vile kama tunavyojua katika nchi yetu kidogo mambo ya ajira imekuwa tabu. Unakuta mtu kama ili ya kuajiri lazima uwe una experience. Na experience utaipata wapi? Ndio kwanza umetoka fresh from university. Kwa hiyo hii kutufanyia hii SIP na huko tunapata sponsorship inatupush kwenye mambo yetu, lakini pia tunaweza kupata ile experience ambayo mwajiri anaihitaji. Kwa hiyo nahisi nadhani kumaliza miaka 3 inshallah nitakuwa nimeshapata experience ya kutosha ya kuweza kuajiriwa.
Kila tuliyezungumza naye hapa Zanzibar hakusita kueleza mtazamo wake kuhusu ufadhili wa RNE katika mradi huu wa SIP unaosimamiwa na Bodi ya Usajili wa Wahandisi ERB.
Hususan umefanya taratibu, umefanya survey kwamba sisi wanawake asilimia kubwa tukisha kumaliza vyuo ndo tumemaliza, tunaolewa, tunashughulikia familia na mambo mengine basi.
Lakini mimi binafsi kupitia mradi huu nimepata yani shauku, pia nimepata manake mwamko, nimeweza kuingia katika mradi huu na wao wametupangia baadhi ya vipengele tuweze kumeet ili tuweze kufikia kule ambako sisi wenyewe tunakuhitaji au tuweze kuinua jamii kiujumla.
SIP imenisaidia the first things kwamba kuna kile kitu ambacho kidogo unakipata mwisho wa mwezi kinatumotivate kwamba niweze kufanya kazi kwa bidii zaidi. Yani imenimotivate kwamba yes, I want to know more. Yani hata kama nitakuwa najifunza hapa, maanake nitakuwa natoka pale naenda kujifunza zaidi, kwa sababu natakiwa mimi niandae report. Na pia inanimotivate kwa sababu hata ile report unaweza kuiandaa, huwezi ukasema nakurupuka tu kwa sababu nimeambiwa niandae kila baada ya miezi 3, kwamba lazima kwamba kila baada ya miezi 3 niwe nimeiandaa, lakini nikiiandaa ile nataka niandae by professionalism.
Mimi namshauri mfadhili aendelee kwa sababu kwanza inatu encourage sisi, na hasa kama walivyosema wanawake sisi tupo kidogo, yani kila mmoja anakwambia huwezi hivyo, na hasa hapa kwa Zanzibar kuwa engineer mwanamke yani inakuwa ni tofauti, unaonana na wanaume sana, which is very normal kwa Dar es Salaam, lakini yani huku inakuwa kama hivyo, yani sometimes wazee pia inakuwa hawa nini. Kwa hiyo inatusaidia hivyo, pia naomba wa encourage pia, kwa sababu tunapata kama hivyo nilivyokuambia mwanzo, tunapata kuonana na ma engineers tofauti. Leo ningekuwa nimekaa tu ndani ama nafanya shughuli zangu mimi mwenyewe binafsi, either kama na design bila kama hivyo kutafuta sehemu hivyo. Na pia ndo inatusaidia pia katika hiyo nini, yani katika hiyo mambo ya sponsorship, na ikiwa kama mtu kama hivyo huna chochote kwenye mambo ya transportation na mambo mengine ambayo yanahusiana na mambo ya engineering.
Mhandisi Mansur Rashid ambaye ni mrajisi wa bodi ya usajili wa wasanifu, wahandisi na wakadiriaji majenzi Zanzibar, anasema mradi huu unakwenda kubadili mtazamo kwa wanawake wanaosoma fani ya uhandisi.
Program naamini itasaidia sana sasa hivi kuwaamsha wanawake sio kusoma masomo ya sayansi na kwa wahandisi, lakini vile vile kwa wataalamu ambao practically wanafanya shughuli zao. Tumekuwa na historia wanawake wanasoma wanamaliza Zanzibar, lakini baadaye wanafanya shughuli nyingine ikiwemo kuolewa. Lakini hili sasa hivi naonekana linaanza kubadilika. Mwelekeo huu ambao tunakwenda nao sasa hivi, whether wataolewa watafanya katika maeneo mengine, lakini kuanza hii program moja kwa moja practical na wanasaidiwa katika hii program kwa maana ya kifedha, ili ziwasaidie katika maeneo ambayo ya fanya kazi, itawafanya hawa wawe na ari ya kujiendeleza, na mwisho wa siku tutapata maendeleo ya nchi kwa maana ya wasimamizi wazuri katika masuala ya miundombinu ambayo inaendelea kujengwa hapa Zanzibar.
Msajili wa bodi ya wahandisi ERB Mhandisi Bernard Kavishe anasema serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa muhimili mkubwa katika mafanikio ya mradi huu.
Toa shukrani za dhati kwanza kwa serikali yetu inaongozwa na jemedari wetu Super Engineer Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuufadhili mradi huu, na kwa kupitia pia katika taasisi za umma tunapata ufadhili wa fedha, lakini pia tunapata maeneo ya kufanyia kazi. Lakini pia tushukuru kwa njia ya pekee Royal Norwegian Embassy, balozi wa ufalme wa Norway, wamekuwa wakitushika mkono, na kwa mfano wao tunapata uungwaji mkono wa kimataifa na kitaifa. Tushukuru pia Benki ya Dunia kwa kiasi kikubwa imetenga fedha katika miradi yake kwa ajili ya kujengea vijana uwezo. Tushukuru serikali ya Marekani katika miradi yake pia inatenga fedha kidogo kwa ajili ya vijana kama hawa, pamoja na wafadhili wengine wengi ambao kwa kadri wanavyoweza wanalea vijana hawa na tunapata wahandisi bora.
Mimi ni James Lerombo.